Emotions well. Sisi binadamu,
Sijasikia. Sijasikia.
Session 6, handling emotions well. Handling your emotions well. Umewahi kusikia watu wakisema ese, mimi kutokea ukoo yangu sisi hatuchezewi, tunapiga watu. Ukinichokoza mimi nakupiga ngumi. Ese mkitangazi ukoo yetu sisi hatuchezewi. Tucheze watu. Yaani ameruhusu hasira imtawale. Na anasema every human being have emotions. Kila mwanadamu ako na emotions. Emotions are real. Emotions uko naye. Na emotions inaweza kukuletea furaha. Emotions mingi imeletea watu changamoto. Handle your emotions well. Don't allow emotions to control you. Nataka niwaambie wapendwa, our emotions must be guided by the Holy Spirit. Emotions lazima zikuwe controlled. Wakati tunapo make decisions, ukipatiwa kama uko na decision 10, kati ya between 1 and 10, decisions ngapi tuna make out of emotions? Kama uko na decision 10, kama unge count decisions zenye ulifanya wiki jana, 10 decisions. Wewe ukipiga hesabu ngapi kati ya hizo decisions uli make out of emotions? Either hasira, wasiwasi, bitterness, kusumbuka, kulipiza kisasi. Saa zingine mtu tu anakusalamia habari yako, unasema wewe unanisalamia nini kwani ndio umeniona leo? Na hakukuwa na nia mbaya. Lakini wewe kwa sababu ya stress yenye umeweka miaka muda mrefu, ama yenye alikukosea jana na juzi, umeweka akiba ya kutosha, unangojea tu kama balloon ilikuwa inangojea hii break. Pum! Alafu mama anauliza mzee, hii chakula imekuwaje? Anataka kuambiwa asante. Sema kwani hauoni nimemaliza? Mimi nauliza, nataka kuambia kwamba handling your emotions well. What? God created emotions, but emotions should be controlled. That's why the head is over the heart, so that the head can control the heart. Common emotional struggles ambayo tunapitia common emotional struggles. Tumekuwa tukisema na tutarudia. Kwanza ni kitu ambacho kinaitwa anger, hasira. Nataka nikuambie kuna watu wakiwa na hasira hata kila mtu anatoroka. Kuna mzee akiingia wa hasira wanaimba Simba, oh, Simba amekuja. Kila mtu anaenda, hata mpaka kuku inachukua mapanga. Ikiona tu jamaa amefika atapatikana Mungu, achieni yeye nafasi. Atavunja masufuria, mavikombe, masahani, hata TV. Nataka nikwambie hasira hasara. Na kuna watu wengi wanakuwa control na hasira hata kwa kanisa. Kuna mtu amekataa kufanya kitu fulani miaka mingi kwa sababu ya hasira. Saa zingine tu mtu alikwambia leo hautasoma, mwingine anasoma, sema sitawahi soma tena. Kama ni hii kanisa sitawahi. Ama ulienda kupika jikoni siku moja, wakasema nyama imekuwa kidogo. Hao watu wafikiri mimi nakula nyama kwangu, sitarudi tena. Munipate nikiwa jikoni. Imeishia hapo. Nataka niwaambie, Kwa sababu gani? Fear. Alafu anxiety, haujui nini itatokea, haujui nini itatokea. Alafu tuko na loneliness. Wakati mwingi pombe, wakati mwingi mahusiano za kiholela holela inatokea because some people feel lonely. Na unafikiri ukikuwa karibu na watu, sijui kama umewahi soma kwa Biblia inasema na Yakobo akakaa na Raheli na hakujua ni nani. Mtu anaweza kukaa na mwingine na hata hajui ni nani. So it is not the magic bullet. Kukuwa karibu na mtu haimaanishi ina cure loneliness. People can be even in the same room, lakini kila mtu ako dunia yake. Hata hakujua jina. Ni mpaka asubuhi ndio akashangaa akaona, kumbe nimebadilishiwa. Sio Recho tena, ni Lea. What does it tell you? Ukiwa lonely saa zingine unafikiri unajisaidia, but you are not helping yourself. Ni vizuri ujue ni Mungu peke yake ndiye. Kuko na kitu kingine ambacho kinaitwa depression. Depression watu wanapigana nayo, yani depression inafika pahali hata stress ni kidogo, depression inaenda zaidi mpaka mtu anaona hakuna kitu anaweza fanya. There are people who have given up. Kuna watu hata waliacha kuoga, kuna watu waliacha kubadilisha nguo na kuosha nguo. Asubuhi anaamka anavaa tu ile yenye iko na anaimba mbeleni na endelea. Yani maisha ni kuendelea. Ukikutana naye habari yako anasema mlio tuko tuko tu, yani tuko tu, yani ako flat, yani sio juu sio chini, ako tu. Na ni watu wengi wamekuwa hata kanisani wako. Umewahi kutana na mtu anauliza, na ulijua leo ni kanisa? Hakujua hata hakubadilisha, hakufanya chochote, ako tu. Mtu amekuwa depressed, anaendelea. Huko na kitu kingine ambacho kinaitwa rejection. Rejection ni kitu kibaya sana, kukataliwa. Lakini nilikwambia among the cans is that God is always for you.
Yes.
But tuko na watu wengine wamekataliwa, they have been rejected by family. Kuna wengine wamekuwa rejected hata kwake, you are rejected, na iko na disastrous consequences. Wengine they have lost their importance and significance because they think they have been rejected. Wamekataliwa. Every time you are judged and never appreciated. Unajua kuna mtu hajawahi sikia akiambiwa asante hata kwa mwaka mzima. Hata wengine hawajasikia kwa miaka 10. Mpaka ukajiona until you have taken yourself ya kwamba wewe ni bure. That's why we are learning in freedom in Christ. We learn to handle our emotions well. Tunajifunza tuangalie emotions zetu vizuri, ili hata ukikutana na hayo jua ya kwamba nimekubalika na Kristo, na si lazima mimi pia nijibu maovu kwa maovu. Naomba Mungu atusaidie tujue ya kwamba feelings are real, but you should be controlled by facts, not feelings. Feelings are very real. Kuwa rejected, you feel it's very real, but you should be controlled by facts. Ingawa watu wote wamenikataa, lakini mimi najua Mungu ananipenda. Ingawa niko chini, lakini najua nitainuka siku moja. You should not allow feelings to control you. Ikuendeshe kama gari mpaka wakati mwingine unakosa hekima na unafanya maamuzi that you will regret completely. Kuna wengine wanasema feelings, anapiga mtoto amekosea kabisa, hasira inamuongoza badala ya kucontrol emotions. In fact, wanasema ukitaka kudiscipline mtoto baadaye, baada ya hasira kupoa, sio wakati wa hasira. Mwingine alipiga mtoto kichwa na huyu mtoto akazimia na akakufa. Anasema ule mama mwenye aliua mtoto wake. Allow me to say that. Free yourself. Wewe mwenyewe tafuta.
Kwa Kristo kujiweka huru. When you are emotionally unstable, wakati uko emotionally stable, unatafuta identity through achievement. Unataka kuachieve. Unataka kuachieve. Unatafuta identity kwa achievement. Yaani unataka kuonekana. Ulifanya hivi, ukafanya hivi. Through approval. Watu wakupatie, they pat on your back, wanasema huyu amefanya. Na wakati mwingine unang'ang'ana kufanya hivyo, hakuna mtu anaona. Umejitolea, nobody sees. Performance. Wengine wanatumia performance, yani ionekane. Na wengine wanataka kucontrol watu. Inaitwa micro managing people. You don't handle your emotions, so una micromanage watu. You don't control. You micromanage people. Kitu ambacho nataka kusema, true emotional health develops when believers rest in God's acceptance. Sio kuacceptiwa na watu. Unaweza kujikuta kwa dhambi, wacha Mungu akukubali. Na sisi tukiwa na hizi emotional struggle, what we do? Wakati mwingine tuko na depression, wakati mwingine tuko lonely, wakati mwingine tuko depressed, tuko na fear. Tutawezaje kupona? Kitu cha kwanza is by prayer. Gratitude to God.